Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV. Okay, wanavumbua TV, karibuni sana katika siku ya leo, siku ambayo tunaangalia vitu vinavyotokea katika michezo. Lakini tukiwa kama Vumbua TV, tukiwa katika studio za Vumbua TV, yaliyojiri katika timu ya taifa yameonekana kwamba waishatambulisha jezi mpya, afu vile vile kitu kingine kwamba timu ya taifa imetajwa kutangazwa kwamba itaanza mazoezi na kwamba timu ya taifa itafanya mechi ya kirafiki na timu ya Burundi au timu ya taifa ya Burundi tarehe 11 mwezi huu uwanja wa Mkapa, ambako sasa timu ligi kuu ya Tanzania bara imesimama kwa muda mfupi mpaka kuipisha ratiba za ligi ya timu hiyo ya taifa. Lakini kwa leo tunaweza kusema timu ya taifa inaanza mazoezi ili iweze kufanya vizuri. Lakini katika yote kwa yote, mimi sina mengi zaidi ya kuongea yale yaliyojiri kwamba baada ya timu ya taifa kujiandaa na mechi ya kirafiki na timu ya taifa ya Burundi katika uwanja wa Mkapa tarehe 11, TFF wametangaza kwamba mabadiliko wa ligi kuu kati ya Simba na Yanga, dabi hii itakuwa tarehe 7 mwezi ujao, ambao sasa ni mwezi wa 11. Kwa sasa hivi mwezi utakuwa ni wa utata zaidi kutokana kwamba ligi ya Tanzania itakuwa imesimama kidogo na mwingiliano wa timetable za CAF pamoja na TFF na kwa ajili ya timu za taifa ni kwamba imefanya timu ya Simba na Yanga kusogezwa mbele au mechi ya Simba na Yanga kusogezwa mbele. Watu wengi wametoa komenti kwamba kwa nini TFF wameamua kufanya hivyo wakati ratiba zinaonyesha kwamba timu za taifa zitacheza muda mfupi, na kitu kingine kwamba kila timu kati ya Simba na Yanga wengi wanasema wanajidai kwamba wana kikosi kipana. Kwa nini sasa ishindikane kwamba Simba na Yanga zicheze tu mpira? Lakini upande wa pili Simba wanadai ya kwamba wenyewe wamechukuliwa wachezaji wengi wao wamepelekwa kwenye timu za taifa za kwao. Ukiachana wachezaji wa Tanzania walioondoka saba ambaye ni Manula, Mkude, Kapombe, Mohamed Hussein, Ndemla na kama wapo wachezaji hao walioondoka hao na wachezaji wengine wa timu za kimataifa kama vile yani international player kama vile Chama, Bwalya na wachezaji kama wengi wao wakina Kagere hawa wakina Kahata na mwenzie yule ambaye anaitwa Onyango wameitwa kwenye timu ya taifa. Kwa Simba wanasema wenyewe wamechukulia wachezaji wengi ambao tena inawezekana kama first 11 kwao hawezi kucheza na Yanga kwa siku hiyo, inatakiwa lazima waahirishe mechi ili waweze kucheza tarehe 7 mwezi wa 11. Ligi imesimama kwa ajili ya timu ya taifa. Ukweli ni kwamba timu ya taifa ndiyo iliyofanya Simba na Yanga kupelekwa mbele. Habari gani zinakuja sasa mitaani na watu walivyopokea hivyo vitu? Wengi wao wanaozipenda timu za Simba na Yanga wanasema TFF wameharibu, kwa nini wamesogeza mbele hiyo mechi? Lakini kwamba TFF wameangalia kwamba Simba na Yanga zinakuwa na pressure sana, bora kusogeza mbele ili kuepusha mambo miemuko ya watu. Asante sana, usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.